Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko zito ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na hatma ya kocha msaidizi namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Suleiman Matola. Suleiman Matola ni miongoni mwa makocha waandamizi ambao wamekaa Simba kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kupoteza mchezo dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, licha ya kushinda mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, lakini bado kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wakisisitiza benchi hilo la ufundi basi aweze kuondolewa Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi. Watu wengi na kwenda mbali zaidi na kuona kwamba sabu ambazo kocha Zoran Maki anazifanya basi anashawishiwa na kocha Suleiman Matola. Kwa hiyo Matola ndiye anayemuingiza chaka kocha huyu mkuu Zoran Maki ili afukuzwe, alafu yeye aje kuchukua nafasi ya ukocha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kupitia kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ali ameweza kutujuza mengi kuhusiana na hatma ya Suleiman Matola katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Msikilize Ahmed Ali hapa.
Ya, swali zuri, asante sana. Ni kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maanake kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja, kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkoani Tanga, mwalimu hapajui Mkoani Tanga, anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao, hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama kwenye benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu. Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu. Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba anachokifanya kina msaada mkubwa na Simba. Na niweke wazi tu hili ambalo limetokea, yako mengi yametokea, lakini hili la safari hii limemsononesha Matola mwenyewe binafsi. Nilizungumza naye akiwa very down, akiwa very disappointed, na akasema anafika wakati na mimi kama binadamu.